Akifungua kongamano la miaka 56 ya mapinduzi katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni, Balozi Karume amesema katika kuyaenzi mawazo na dhamira hizo ni lazima mkazo uwekwe katika kujituma na kuhakikisha rasilimali za nchi zinatumika kwa kuinua uchumi na maendeleo. Zungumzia mapinduzi, amefahamisha kuwa kutimia miaka 56 ya mapinduzi kunadhihirisha kuwa bado yanaendelea kukubalika na wananchi, huku akimpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuiongoza nchi kwa busara kubwa.
Mapinduzi, Wazanzibari na Watanzania kwa jumla tuna wajibu wa kuwakumbuka na kuwashukuru sana wazee wetu na waasisi wa chama cha Afro Shirazi Party walioungana na walioongozwa na marehemu Sheikh Abeid Amani Karume kwa ushujaa mkubwa na jitihada zao za kupigania haki, kuleta usawa na maelewano miongoni mwa wananchi wa Zanzibar. Hivi karibuni nilikuwa kule Marekani, watu wakaniuliza kule Marekani, ati kweli kule Zanzibar kuna uhuru wa kutosha? Nikamwambia huko uhuru tena kuliko nchi nyingi duniani, maana Zanzibar kutaka kuendelea kiuchumi, wewe jitihada yako mwenyewe.
Akiwasilisha mada ya mapinduzi na maendeleo, mshauri wa rais wa masuala ya historia Mzee Ali Mzee ameshauri kuandaliwa kwa kigoda cha Mzee Abeid Amani Karume ili kuwa jukwaa la kuwaelimisha vijana historia na umuhimu wa mapinduzi hayo.
Lakini kuna watu wenye jukumu, kuna wizara, kuna maofisi ambayo ni dhamana yao, kuna redio, kuna TV, zote hizi zizungumze mapinduzi ili wananchi waweze kuelewa. Naomba jambo moja: jinsia, dini, uasili wa mtu, na madhumuni hasa ya mapinduzi ni kukuza usawa, maridhiano na umoja wa Zanzibar.
Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.